Mlingo wa kisiasa sasa ni kwamba mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Msambweni Sharlete Miriam sasa amevitema vyama vya Jubilee na ODM na kusema kuwa atajitegemea katika kinyang'anyiro hicho. Miriam amechukua hatua hiyo baada ya vyama hivyo kumnyima tiketi na sasa atamenyana na wapinzani wake akiwa mgombea huru, akisema kwamba vyama vya kisiasa vimekosa demokrasia. Miongoni mwa wale waliojitosa kufuatia bahati, ama kutafuta bahati uchaguzini baada ni pamoja na Feisal Abdallah Bader aliyekutana na naibu rais kwa kutafuta uungwaji mkono. Chama cha ODM kitaandaa mchujo kabla ya kupata mgombea katika tikiti ya chama hicho. Uchaguzi huo mdogo utafanyika mwezi Disemba. Kiti hicho kilisalia wazi baada ya aliyekuwa
Vitisho za intimidation, sijui muachie huyu muachie yule. Mimi niko wa chini. Mimi nataka kusema hivi, niko tayari kupambana na wanaume, dynasties or no dynasties, kwa sababu hii mambo ya double standards naona inataka kuendelea sana, na wanawake nchi hii wako macho, vijana wako macho, na mimi nataka kuwahakikishia niko ngangari na niko kidete. Waje 1,000, waje milioni 1, sitingishiki. Na wale wengine wanasema nimeoshwa. Ile imeoshwa ni katiba yetu ya Kenya, ile imeoshwa ni demokrasia. Wapi demokrasia? Where is the space of the women and youths in this country? Ni makosa sana, lakini tuko na Mungu na tuko na watu wetu pale kwenye ground. Nasimama na chama independent na tupatane ground na wanaume.